Pesa, kiburi imepanda hadi kwa nywele,
Ai. Nywele yangu sisi nywele imetoka wapi? Kiburi lazima nikuwe nao nikiwa na pesa.
masikio kama bakuli, kwenda huko takataka hii.
Ulikuwa umenikali, ulikuwa umenikali. Naoshaje vyombo, naoshaje vyombo mimi?
Na utaosha
Natoa mtoto Pampers na uko hapo tu umekaa aje?
mwenye utaoa pia utaosha.
Ai, I make sense. I make sense in fact.
I make sense. To me it doesn't even make sense coming back to you.
Ulikuwa umenikalia juu ulikuwa unaona huyu mama ako na pesa, anaweza nitema. Acha tu nioshe vyombo, si ndio tuseme hivyo. Lakini sasa niko na pesa na naosha vyombo. Uko hapo. Imitate kabisa, imitate. No problem.
But kazi za nyumba si mnaweza saidiana, bro.
Kazi ya nyumba, kuna kazi ingine huwezi saidiana ukiwa na pesa. Kuosha vyombo.
Kuosha vyombo.
At least seme akiwa mgonjwa,
We kazi yako ni gani? Unang'ang'ania mtoto mwenye ulitumia 2 minutes kumweka kwa tumbo yangu. Mimi mwenyewe nimembeba for how long?
akiwa mgonjwa unaweza msaidia.
9 months. Kwenda.
Sasa kama yote alikuwa in labor, nilikuwa tu namsaidia. Hiyo sikuwa natumia kama kukaliwa juu si unaona ako tuseme mgonjwa. Kitu kama hiyo tuseme hawezi fanya kazi most. Lakini sasa after tena labor
So guys, we are here now. Niko kwa ile part ya kufinalize. Nataka sasa tujue uamuzi ya kila mtu. And then mi nimetry. Nijue pia penye imebakisha kutry, ni try pia. Kama ita manage ni sawa, kama itakataa tena we can't force, yeah? So ni tea ama okay, you are ndio ulikuwa unaongea.
Sasa mimi si nimesema simpei mtoto na kwake sirudi, afanye chenye atafanya. Ama atafute tu hizo malaya zake aziweke place ataziweka, wale watafute mtoto wazae wale.
unaniita malaya eh? Kama ninge huyu msichana ananitaje malaya? Kama ningekuwa malaya ungenizalia.
Fanya chenye unataka.
Ningekuwa malaya ungenizalia.
Fanya chenye unataka.
Kama ningekuwa malaya ungekuja kwangu.
Fanya chenye unataka.
Wewe mbona ulipenda malaya kama mimi ni malaya? Mbona ulipenda malaya?
Na mbona ulienda kusave wanawake wengine sijui plumber sijui nini? Makosa ni mingi, ni vile sikusema. I know a lot about you.
Kama ni malaya mimi ungenizalia. Mimi kitu inaniuma ni kunizalia alafu ende na mtoto.
Mtoto ni wangu.
Kwani msi wangu ulizaa peke yako, ulijizalisha, ulijizalisha, ulijizalisha.
Hata kama ni wako, mbona umechange, umefanya kila kitu? Sikupe mtoto na sirudi, haturudi kwako, tafuta chenye utafanya.
So mimi ni malaya. Hiyo ndo jina tu umeona inanifit.
Endelea tu kukua malaya.
From babe, from sweet, hiyo yote sasa saa hii ni malaya.
Nimekubebeb for 3 years and a half. We umeona maana hiyo bebeb?
Sijaona maana unataka kusema.
Eh, hakuna hujaiona.
Kama singeona maana, kama singeona maana mbona nilikuja tena kutafuta?
Mtoto ni mistake ili happen, tunaweza sema hivyo.
Mistake.
Mtoto wa kwanza anakuanga tu mistake.
Mistake na ulikuwa ushaamua kuishi. Mistake gani ushaamua kuishi?
Ningeishi but you change after kupata pesa. Nani alichange? Ni mimi ama ni wewe?
Si lazima ningechange because ulikuwa umenikalia sana. Lazima ningechange.
Kukukalia ni time yenye unasaidia kazi za nyumba. So ulikuwa unafanya juu nilikuwa nimekukalia au kuwa unanipenda?
Ulinifanya kama maid.
We.
Ulinifanya kama maid.
Na utaendelea kuwa maid.
Nitaendelea kuwa maid.
Eh.
Kwa nani? Saa hii bibi mgani?
Kwa bibi mwenye utaoa, si kwangu.
Nani amesema mimi niko na haja?
We msee, hebu try kusettle hii kitu. The issue hapa ni mtoto, hata sijui anaongelea nini nini zingine.
Niko na haja na mtoto, niko na haja na mtoto. Niko na haja na mtoto.
Sawa,
So shida unaniita malaya. Leta mtoto aishi na malaya, babake malaya.
Mtoto wangu siwezi kubali aishi na malaya. Enda mali unataka, sawa? Being a bitch will always die a bitch.
So you guys mmesema did your family know that ulitoka kwa T? Ulitoka kwa T na umechukua mtoi na ulitoka na kila kitu?
Yeah, walijua.
Walijua.
Yeah.
Did you tell them the reason why umetoka?
Wangu ni waeleza, sijui kama alieleza wake.
Alisema ulisema hukueleza wako, si ndio?
Mi wangu bado sijawaeleza.
Okay, you guys, mwezi Juna hapa naona ni kama no imekuwa noma. Mwezi enda hapa like you talk to some of your families, watu wenye wanaelewa, and then you go there, mwende home kwa kina the babe.
Hapo mi naweza panga wazazi wangu waende wakutane na wazazi wa Doris waongee.
Doris, hiyo ihappen.
Haiwezi happen, anaenda kwetu kama nani? Mi namjua aje sasa? Wazazi wangu wanaweza kukaa chini waongee na wao, wakiongea nini about what? They know what each and everything you are trying to do. Wanajua nimekulisha miaka 3 na si hawajui. Sometimes tunakosa pesa. I had to call dad atuprovidie kila kitu. Wewe uko hapo tu msee msee msee, umepata kazi. What are you providing? Tembea, kanyanga kubwa kubwa ukiendanga. Sikutaki na hakuna mtoto unapata.
But I think mkipeleka iko familia, maybe you can get the solution.
There is no solution. A cheat will always remain a cheat no matter what. Leo ni mimi nimsamee kidogo kidogo ni huyo. Ama mi nikose kazi leo, atafanya nini? Si ataenda mwanamke mwenye ako na pesa kama yeye. What's that? This is just a waste of time. Tumeharibu masaa hapa, sijui kusolve nothing. T, mtoto upati, mi mwenyewe unipati, tafuta bibi, mayai ni mingi, zaa. Usikuwe sperm donor.
Mtoto tu ndo unanipea. Mambo ingine sitaki.
Mtoto na
Na hiyo mambo nasema eti sijui haieleweka, wewe si wazazi wako. Wazazi wako at least I can say they know how to reason.
How do they know you?
Sijai kuja kwenu. Sijai kuja kwenu.
Sijai kuja kwenyu.
Mbona?
Umelipa mali ya pesa ngapi kwetu?
Sijai kuja kwenu.
Kufanya nini?
Hivyo
Ulikuja juu nilikuwa na provide, nimejilipia mahari, nimefanya kila kitu.
sasa
Nyi Wakisii hamna akili.
ukisema aje, ukisema eti nikuje kama nani?
Mjinga tu.
Your parents already know me, wananijua.
Ulijiintroduce kama husband, wife, husband, wife. After that,
Si wewe ndio uliharibu. Wewe ndio uliamua kutoka tu mwenyewe.
msee umepata pesa, kiburi imepanda hadi kwa nywele,
Ai. Nywele yangu, sisi nywele imetoka wapi? Kiburi lazima nikuwe nayo nikiwa na pesa.
masikio kama bakuli, kwenda huko takataka hii.
Ulikuwa umenikali. Naoshaje vyombo mimi?
Na utaosha
Natoa mtoto Pampers na uko hapo tu umekaa aje?
mwenye utaoa pia utaosha.
I make sense. I make sense in fact.
I make sense. To me it doesn't even make sense coming back to you.
Ulikuwa umenikalia juu ulikuwa unaona huyu mama ako na pesa, anaweza nitema, acha tu nioshe vyombo, si ndio tuseme hivyo. Lakini sasa niko na pesa na naosha vyombo. Uko hapo. Imitate kabisa, imitate. No problem.
But kazi za nyumba si mnaweza saidiana, bro?
Kazi ya nyumba, kuna kazi nyingine huwezi saidiana ukiwa na pesa. Kuosha vyombo.
Kuosha vyombo.
At least seme
We kazi yako ni gani? Unang'ang'ania mtoto mwenye ulitumia 2 minutes kumweka kwa tumbo yangu. Mimi mwenyewe nimembeba for how long?
akiwa mgonjwa unaweza msaidia.
9 months. Kwenda.
Sasa kama yote alikuwa in labor, nilikuwa tu namsaidia, hiyo sikuwa natumia kama kukaliwa juu si unaona ako tuseme mgonjwa. Kitu kama hiyo tuseme hawezi fanya kazi most. Lakini sasa after tena labor, tena naendelea kufanya hizo shughuli. Sio ni kukaliwa.
Yes,
So that is it. Mtoto nipe, tafuta wanaume wako wenye umeona wanakufaa. Kama umeona mimi sifai, then just good.
Na tafuta wanawake wako, save plumber, soft girl, beauty, sijui nini. Hata ukitaka save mwingine think twice. Mkuwe mnafikiria mara mbili before ya kufanya anything.
Vile umesema, no otherwise. But mtoto nipe. Mtoto aishi na malaya babake.
Sasa ishi na babake, nitaenda kumtafutia baba mwenye anamfaa.
Babake mgani?
Sijui.
Hmm?
Nitajua. Mtoto ni wangu, si wako.
Utajua.
So do you have someone mwenye anaweza lea mtoto?
Mi mwenyewe naweza jiprovidea nilee mtoto wangu. Sasa najilipia rent, najifanyia anything. Yeye mwenyewe ametusaidia na nini?
Maana sasa kiburi ya pesa. Maana kiburi ya pesa pale imefika.
But nyinyi wote mko na kiburi ya pesa.
Hata wewe tafuta kiburi bro.
Maana kiburi ya pesa.
He? Kiburi. Mi ni Mkamba bana. Kiburi kwa Wakamba number 1.
Wanawake wako na pesa.
Eh.
Hmm?
So hii issue na mtoto mnasema T apati mtoto na we urudi. T unasema unataka mtoto.
Mi sirudi.
So
Mimi msimamo yangu tu bado ni mtoto. Hapo sitoki. Msimamo bado ni mtoto.
okay, unatusaidia aje hapo kupata mtoto?
Bro, fanya hivi. Ingekuwa ni wewe, tuseme T ni brother ama mi ni sister yako. Hii kesi imefika hapo imefika. Doris arudi, T anataka mtoto. Kama wewe mwenyewe unaweza tushauri tufanye nini? Wewe mwenyewe unaweza ambia sister yako afanye nini? Wewe mwenyewe fikiria tu vizuri na masikio yako ama kichwa ama akili. Uambie T kitu inamfaa, lakini sisi haturudi. Afuate process ya kupata mtoto, lakini mtoto upati. I'm done with you. I'm done with everything and I need nothing from you. You decided to be like a deadbeat. Continue being like a deadbeat, right?
Okay, mi naona kitu mnaweza fanya ni muende kwa wazazi, bro. Mkae chini tu. Si just allow him to come wakuje na wazazi.
Haiwezi fikia hapo. Afuate tu the right procedure.
Okay, the right procedure ni gani?
Unajua sasa bro, hapa tuna waste time. Nafaa kuwa nimejikata, nimeenda zangu.
Okay, tunamalizia tu, but mi nataka finalization, like, cause hata mimi yenyewe na feel hii kesi imenishinda, imekuwa ngumu by the way.
So sijui.
And that's why na prefer nawaambia kama mnaweza enda kwa wazazi.
Si wangu, maybe wake.
Okay, we unaweza kuja na 1 2 3, maybe muende kwao.
Kwao tutaenda aje kama yeye mwenyewe hajatukaribisha?
Karibisha zinaje?
You know, with T, it's hard to understand him.
Leo atakuwa mtu mzuri hapa, amenyenyekea, amenyenyekea. Hey, I want Doris back, I want, I want, I want. After that, hey, turudi kwake. Msee, tutakula sukuma mwezi mzima. Cabbage. Oye, vane. Mwadhani.
Sasa shida hapo ni cabbage ama?
Aturudi. Ng'aa!
Anasema sijawakaribisha kwetu. Tangu lini nimekuambia usiwahi kuja kwetu?
Si hujawapeleka home.
Omo amefika. Wazazi wangu wanawajua. Wazazi as in, unaweza sema wazazi wanajuana.
Doris, you can't just leave like that one. Come, come kwanza, come. Please come. Come.
Sasa mimi nitafanya nini? Mnaniita nifanye nini? Si tusha finalize, simpei mtoto, simtaki.
Ni sawa, tusha finalize. Mi swali yangu tu ni hii. Unaweza mwalau wazazi wake wakuje kwenu?
It's a no for me. Nitaenda nifikirie kwanza, nione, but maybe nikipata sponyo, ako na mado T. Me and you, it's a no. Sirudiani na T bedhe msee. Hacha tu niache kudanganya.
Okay, simrudiane before upate sponyo basi.
Ah ah, haiwezekani. Yeye ndiye akae chini afikirie, atulie kwanza, aone chenye anataka, then maybe afterwards.
Ashafikiria, that's why ako hapa.
Lakini kurudiana it's a no. Na mtoi simpei. T, unataka tujirepeat?
Okay, si wakam basi ama msupport ama basi kama ni hivyo basi wazazi wakuja wakae chini waongee, mjue kama ni kusupport mtoi, a support mtoi ikiwa pale, mjue okay, muagree mtoi atakaa wapi, both parents na nyinyi mwelewane, mkubaliane, you make the same agreement.
Acha wazazi waongee.
Hajai nikata mikono, niko na mikono. I'm still strong. Very courageous, niko na nguvu. Mazee nitalea mtoto, sitaki usaidizi wako, sitaki anything to do with your parents. So, please, bro, jikate. Usijisumbue, usisumbue mama, usisumbue dad.
Nimefikia pahali mimi ni bro.
Yeah.
Nimefika pahali mimi ni bro.
Wewe ni bro.
Eh?
Unaweza fanya nini?
Mimi ni bro sasa.
My friend.
But I'm still the dad.
Nimekulisha, nimekulea, enda mwanzo change manguo. Ndo sasa unikujie. For now, my kid, it's enough for you. Myself, I'm not even your type right now. Tafuta msee wako. Sawa? Mtu mnaendana plamba plamba. He? Mtoe masiwage, mjilishe. At least. Thank you.
Mambo ni ngumu. So sahi decision naweza make tu ni kukutanisha tu wazazi. They talk, na kama bado itakuwa ngumu, just deal with the rule. Though I know inasema mtoto hafai kuwa kwa babake kama hajafika 18.
Yeah, hiyo nayo najua hiyo.
But sasa unajua si eti naenda eti wanipee mtoto sasa because tunaenda kwa law. Unajua kitu nafanyia huyu dem namgombanisha ama nimekuja hapa hivi patanisho ni vile ananyima right ya kuona mtoto. Hata mtoto hataki nimuone. So unajua mtoto anafaa agrow akiona babake, at least ndo ajue, anagrow akijua ako na babake. Sasa unasikia anasema eti anaenda kuambia mtoto wake eti akiwa mkubwa eti mtoto alidedi, eti babake alikufa na niko uhai. So I don't think whether that makes sense. Mi ni right tu nataka ni ya kupewa at least nafasi tu ya kukutana na mtoto na kado na yeye. At least ndo mtoto akigrow anajuaje niko na babangu. So that is it.
So okay, mi nimetry penye naweza na imekuwa ngumu by the way. Unajua ni noma, mi unajua mi hufanya tu ku advice na kusaidia cause siwezi makia mtu decision, si ndio? Kitu cha kwanza ni mtu mzima. So bro, mi kitu naweza kukwambia tu ni udu. Si unajua kwao? We chukua watu wawili, si lazima umwambie unaenda. Chukua watu wawili pale home, we safari mpaka kwao. Fikeni, si ndio? Eleze 1 2 3 msikie vile itakuwa. Okay, upate tu hiyo right ya kuona mtoi. Cause yenyewe nayo tukisema kuforce kupata mtoi itakuwa ngumu, huwezi pata. So uko tu na ile access ya mtoto, si ndio? But with the time and then maybe we bro pia kama unaweza change. Usikuwe pia mwanaume una like una controliwa na pesa. Una get? Hiyo ni wa wife, ule ni mtoi wako. Itakuwa fiti mtoi akilelewa na mtu mwingine, mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Yeah. So we chukua hatua, enda home, enda muongee and then try to change. Usichoke kumpigia simu, usichoke kumtext. Sawa? So thanks for coming.
Me I wish you all the best mkienda kwa wazazi, mwelewane, mfind the solution, maybe hapa utasaidika. So thank you guys